Tembea na Yesu, tembea na Yesu. Haleluya, tembea, tembea, tembea. Tembea, tembea, tembea. Tembea, tembea. Haleluya, tembea, tembea, tembea. Tembea, tembea, tembea. Tembea, tembea. Haleluya, shangwe na vigelegele kwa Yesu. Usilie, Are the Most High.
Bwana. Chagua wewe leo, utamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Amua wewe leo, utamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Amua wewe leo, utamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Amua wewe leo, utamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Amua wewe leo, utamtumikia nani? Chagua, chagua leo, mimi namchagua Masia. Chagua, chagua, mimi namchagua Masia. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Amua wewe leo, utamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua wewe leo, utamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Amua wewe leo, utamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Amua wewe leo, utamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Amua wewe leo, utamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua wewe leo, utamtumikia nani? Chagua, chagua leo, mimi namchagua Masia. Chagua, chagua, mimi namchagua Masia. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Oh, kama umebarikiwa sema amina. Amina. Kama umebarikiwa sema amina. Amina. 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 Vigelegele kwa Yesu. Ni Bwana ametenda, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana anaweza, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana ametenda, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana mwenyewe, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana anaweza, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana ametenda, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana mwenyewe, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana anaweza, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana anaweza, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana anaweza, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana anaweza, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana ametenda, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana anaweza, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana ametenda, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana anaweza, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana ametenda, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana anaweza, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana aokoa, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana anaweza, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana ametenda, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Ni Bwana. Oh, ni Bwana aokoa, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Oh, ni Bwana anaweza, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Oh, ni Bwana ametenda, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Oh, ni Bwana aokoa, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Oh, ni Bwana anaweza, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Oh, ni Bwana anaweza, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Oh, ni Bwana aokoa, ni Bwana, ni Bwana. Ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana, ni Bwana. Oh, ni Bwana
Basi tushukuru. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia neema na nafasi kwa ajili ya kuhudhuria ibada ya siku ya leo. Wewe uliye mwaminifu ambaye uliipanga siku hii ni siku yako, watu waje kwako kuja kutolea sifa, kuja kukushukuru kwa mengi ambayo Bwana umeendelea kutenda maishani mwetu. Hivyo basi ibada hii tunaiweka mwako mikononi Mwenyezi Mungu. Tunapoanza ibada hii tunahitaji neema yako itembee nasi katika kila kipindi Baba, ukapate kujidhihirisha na utukufu wako ukapate kutawala, ili ibada hii Mungu wetu iwe ni ibada ya baraka, ibada ambayo ina neema yako. Tunakuomba haya na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo, Bwana na mkombozi wetu. Basi tutaanza ibada yetu na wimbo nambari 1, Standard.
Bwana Yesu asifiwe. Basi karibuni katika ibada yetu ya ushirika takatifu, ukurasa 149, vitabu vya sala, kurasa 149. Wote walikula chakula kile kile cha kiroho, wakanywa pia kinywaji kile kile cha kiroho, maana walikunywa kutoka ule mwamba wa kiroho uliofuata. Mwamba huo ulikuwa Kristo mwenyewe. Kurasa 151. Bwana Yesu akae nanyi. Dunia na vitu vyote vilivyomo ni mali ya Bwana.
Msaada wetu u katika jina la Bwana. Nalifurahi waliponiambia, msifuni Bwana Yesu. Basi kurasa 152 sote tukae au tupige magoti. Kipengele cha 4 tuseme sote. Mwenyezi Mungu siri za mioyo yetu, na kutuisha kwa Roho wako, ili tuenende katika mwanga na kulitukuza jina lako. Kwa Yesu Kristo aliye nuru. Sheria za Mungu, amri 10, 153 ukurasa. Sikieni amri za Mungu na mjitahidi kuzitekeleza. Mimi ndimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, niliyekutoa nchini Misri ambako ulikuwa mtumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya miungu wa uongo au kinyago cha kitu chochote kilicho mbinguni, katika nchi au majini chini ya dunia. Usisujudie wala kuitumikia, kwa kuwa mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako ni Mungu mwenye wivu.
Amini. Bwana uturehemu, utujalie neema tuweze kuitii amri hii.
Usilitaje bure jina langu mimi Mwenyezi Mungu, Mungu wako, maana mimi Mwenyezi Mungu sitaacha kumwadhibu anayetumia jina langu vibaya.
Amini. Bwana uturehemu, utupe neema tuweze kuitii amri hii.
Usisahau kuweka takatifu siku ya Sabato. Siku sita fanya kazi na tenda mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Mwenyezi Mungu, Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwanao wala binti yako wala mtumwa wako wala watumishi wako wa kike wala mnyama wako wa kufugwa wala mgeni aliye nyumbani mwako. Maana kwa siku sita Mungu Mwenyezi Mungu, wala kwa siku sita mimi Mwenyezi Mungu niliziumba mbingu na dunia, bahari na vyote vilivyomo, kisha nakazipumzika siku ya saba. Kwa hiyo mimi Mwenyezi Mungu nilibariki siku ya Sabato nikaitakasa.
Amini. Bwana uturehemu, utujalie neema tuweze kuitii amri hii.
Waheshimu baba yako na mama yako, ili uishi maisha marefu katika nchi ninayokupa mimi Mwenyezi Mungu wako.
Amini. Bwana uturehemu, utujalie neema tuweze kuitii amri hii.
Usiue,
Amini. Bwana uturehemu, utujalie neema tuweze kuitii amri hii.
usizini,
Amini. Bwana uturehemu, utujalie neema tuweze kuitii amri hii.
usiibe,
Amini. Bwana uturehemu, utujalie neema tuweze kuitii amri hii.
usimshuhudie jirani yako uongo.
Amini. Bwana uturehemu, utupe neema tuweze kuitii amri hii.
Usiitamani nyumba ya jirani yako, wala mke wake, wala mtume wake wa kiume au wa kike, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote kilicho mali ya jirani yako.
Amini. Bwana uturehemu, twakusihi uziandike amri hizi zote mioyoni mwetu.
Kurasa ya 162. Tusimame kumtukuza Bwana. Tusimame kumtukuza Bwana. Kipengele cha 8. Utukufu uwe kwa Baba,
Utukufu uwe kwa Mwana,
utukufu uwe kwa Roho Mtakatifu.
daima Mungu mmoja katika Utatu.
Utukuzwe nyumbani,
Utukuzwe kanisani,
utukuzwe Kenya,
utukuzwe Afrika,
utukuzwe duniani.
utukuzwe mbinguni,
Utukufu uwe kwa Baba,
uwe kwa Mwana,
Utukufu uwe kwa Roho Mtakatifu.
Daima Mungu mmoja katika utatu.
Haleluya.
Amin.
Sala ya siku, ukurasa ule wa 586, Jumapili ya kwanza baada ya siku ya Utatu. Ee Mungu Baba yetu, ambaye mwana wako Mwokozi wetu aliponya na kuwaahidia wengi uzima kamili, tunakuomba kwamba uelekeze huruma zako kwa watu wengi leo ambao ni wagonjwa, ukiwagusa kwa mkono wako na kuwaponya kutokana na maradhi yao na shida zao zote, kwa Yesu Kristo aliye tabibu mkuu. Amen. Tunapata waraka katika kitabu kile cha Wakorintho wa pili, Wakorintho wa pili mlango wa 4, Wakorintho wa pili mlango wa 4 kuanzia ule mstari wa 5. Kwa maana hatujihubirii wenyewe, bali Kristo Yesu ya kuwa ni Bwana, na sisi wenyewe kuwa tu watumishi wenu kwa ajili ya Yesu. Kwa kuwa Mungu aliyesema, nuru itang'aa toka gizani, ndiye aliyeng'aa mioyoni mwetu, atupe nuru ya elimu ya utukufu wa Mungu katika uso wa Yesu Kristo. Lakini tuna hazina hii katika vyombo vya udongo, ili adhama kuu ya uwezo iwe ya Mungu, wala si kutokana kwetu. Pande zote twadhikika, bali hatusombwi; twaona shaka, bali hatukati tamaa. Twaudhiwa, bali hatuachi; twatupwa chini, bali hatuangamizwi. Siku zote twachukua katika mwili kuuawa kwake Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Kwa maana sisi tulio hai siku zote twatolea tufe kwa ajili ya Yesu, ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu ipatikanayo na mauti. Basi hapo mauti hufanya kazi ndani yetu, bali uzima ndani yenu. Hii ndiyo waraka wa Kristo.
Bwana asifiwe. Tuangalie vitabu vyetu vya nyimbo standard, wimbo namba 255. Nyimbo standard 255. Siku kuu, siku ile ya uongozi Mwokozi, moyo umejaa tele, kunyamaza hauwezi. Siku kuu, siku kuu ya kuoshwa dhambi zangu, kukesha na kuomba tu, Basi tuendelee kusimama tusikize habari njema ya wokovu wetu kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura wa 7 kuanzia mstari wa kwanza. Injili yetu kama vile ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 7 kuanzia mstari wa kwanza. Tasoma Bwana akinisaidia. Alipokwisha kuyamaliza maneno yake yote masikioni mwa watu, aliingia Kapernaumu. Na mtumwa wake akida mmoja alikuwa hawezi, karibu na kufa, naye na mtu aliyempenda sana. Aliposikia habari za Yesu, alituma wazee wa Wayahudi kwake kumwomba aje amponye mtumwa wake. Na walipofika kwa Yesu, walimsihi sana wakisema, amestahili huyu mtende neno hili, maana analipenda taifa letu, naye alitujengea sinagogi. Basi Yesu akaenda pamoja nao. Hata alipokuwa si mbali na nyumba yake, yule akida alituma rafiki kwake akamwambia, Bwana, usijisumbue, maana mimi sistahili wewe uingie chini ya dari yangu. Kwa hiyo nilijiona sistahili mwenyewe kuja kwako, lakini sema neno tu na mtumwa wangu atapona. Kwa maana mimi nami ni mtu niliyewekwa chini ya mamlaka, mwenye askari chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda, na huyu njoo, huja, na mtumwa wangu fanya hivi, hufanya. Yesu aliposikia hayo alistaajabia, akaigeukia mkutano uliokuwa ukimfuata akasema, nawaambia, hata katika Israeli sijaona imani kubwa namna hii. Na wale waliotumwa waliporudi nyumbani, wakamkuta yule mtumwa ni mzima. Hili ndili Injili la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tukae. Tukae. Basi na wakati wa watoto wakuje ili tupate kama na presentation, kisha tuwaombee.